Country, to our villages. Hao ndio wanajua maboma yetu, mahali kuna shida, mahali kuna matatizo, jirani wako na matatizo ya shamba hapo kidogo, wanawazungumzia vijana wetu wale wanaingia kwa madawa, wanawasaidia, wanawapatia wasia. These village elders are a strong instrument for national stability, social progress. And I want to ask you, good people, CHPs, village elders, nyinyi sasa, kwa sababu nyinyi ni maajenti wa serikali ya Kenya, nyinyi endeni mukiwa na mamlaka, mukiongea mashinani, munaongea kwa niaba ya serikali ya Kenya, munaongea kwa niaba ya rais wa nchi, munaongea ile mambo serikali ambaye ni serikali yenu imefanyia wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, kwa sababu nyinyi ni watumishi ambao ni watumishi wa umma na wa serikali, muendelee na hiyo kazi. Na nimesema hivi, serikali zinakuja zikipita, lakini taifa linabaki milele. Si ni kweli? You must work not just with this government, but with every other government that is elected by the people of Kenya, because Kenya is bigger than any one particular government. Si namna hiyo? Si Ruto ndio ameanza hii mambo ya kutambua wazee wa mitaa? Si siku ile Ruto ataenda retire kutakuwa na serikali ingine? Hiyo ndio serikali itakuwa, na nyinyi mtaendelea kutumikia serikali zitakazofuata, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko serikali ambayo iko saa hii. Our country is superior. Wacha mzee, sema jina yako, sema mahali unatoka, na useme jambo moja dakika moja, na huyo mzee mwingine.
His Excellency the Deputy President wa Jamhuri wa Kenya, all protocols observed. Kwa majina naitwa Geoffrey Kinyua Nabea kutoka kule Isiolo. Mimi huko Isiolo ni member wa Council of Elders Living in Isiolo, na pia mimi ni mzee wa mtaa, na ndio tunasema serikali imetukumbuka, na ndio tunasema Ruto 2 term, Kindiki 4 term. Alafu niseme mimi ni mzaliwa wa Meru, mimi nimetoka North Imenti ambaye mi naona Raimu wako hapa, lakini kwa bahati mbaya sina kura yake. Mi nilihamia kule Isiolo ile miaka na tumetambulika na jamii zingine zile zinaishi Isiolo. Mimi nimetoka hapa Munithu, lakini nilihama, I migrated to Isiolo. Mimi ni mtu wa Isiolo. Tuseme vile mi nataka kusema Isiolo is a cosmopolitan county ambaye tunaishi na kabila zote za Kenya zile zinaishi Isiolo. Na niseme tuko chini ya gavana Abdi Guyo ambaye anapenda kabila zingine zote, na hapa tuko mbele yangu tuko na mzee Homare Ngondana ambaye ana represent kabila zingine.
Yes.
Tuko hata hapa na Turkana, wazee wa Turkana wako hapa, wazee wa Somali wako hapa, wazee wa Ngabura wako hapa, ambaye wako represented na mzee Homare.
Yes. Very good. Very good. Very good. Very good. Asante.
Asanteni.
Asante.
Tunasema Kindiki 4 term, Ruto 2 term.
Haya. Tut. Huyo mzee ni fire si fire.
Asanteni.
Endelea mzee.
Basi mgeni wetu wa heshima, ndugu yangu Daktari Kindiki, viongozi ya tabaka mbalimbali walioko hapa wamejipanga pale nyuma. Nasema asante sana mheshimiwa kwa hii mwaliko ya siku ya leo. Sina mengi, nitasema machache, lakini na hakika itaeleweka. Mimi nimetoka Isiolo County, nawakilisha Council of Elders wa kutoka Isiolo County kwa sababu sisi ni majirani. Sababu ya mimi na ndugu yangu huyu kuwa hapa inamaanisha rangi ni tofauti, lakini sisi ni watoto ya baba moja, watoto ya mama moja, na hiyo baba na mama naitwa sisi ni Wakenya.
Kabisa.
Kenya hii yetu kutoka Daktari Ruto Mpaka Daktari Kindiki, tuko kuongozwa na watu wenye